Kristo.
Milele amina.
Wapendwa watazamaji wa Tanzania, sisi wenzenu tumekuja hija kwa nchi tatu, Misri, Jordan na kesho tutaenda Israeli. Na leo tumefika sehemu ya Petra hapa Jordan. Tumekuwa na kiongozi wetu, guide wetu, lakini tuna Baba Askofu Ngonyani ndiye anayetoa maelezo yote katika hija yetu. Baba Askofu, naomba kwa kifupi sana, tumefika hapa Petra ni mji ambao wa miamba miamba, tunaona mapango na mwenzetu ametuambia asili ya hapa miaka 600 kabla ya kuzaliwa Kristo, mji huu ulitengenezwa.
Yes. Yes.
Sasa tuambie kwa kifupi, Baba Askofu, nini kilichopo hapa?
Kwenye hija yetu tumekuja kwenye eneo ambalo ni moja kati ya maajabu saba ya dunia ya sasa. Kwa maana kulikuwa na maajabu saba ya dunia ya kale, ancient world. Sasa tumekuja kwenye maajabu saba ya dunia ya sasa, mojawapo ni Petra. Sasa hii maajabu inatokana na kwamba watu waliotoka Saudi Arabia miaka kama 600 kabla ya Kristo wakaja hapa, wanaitwa Nabatean, wakaamua kujenga mji wao kwenye mapango. Tumezoea kuona miji ikijengwa kwa matofali, kwa nyumba, kwa simenti na mawe na miti, lakini hapa hawajajenga kwa tofali wala miti wala mawe. Wameamua kuchonga miamba na kuishi ndani. Na waliamua kuja kufanya hivyo kwa sababu za kiusalama. Zamani vita vilikuwa vinatokea mara nyingi, ilikuwa mtu akichonga jiwe, ukiingia ndani ukikaa kule unakuwa uko salama. Kwa hiyo yale mashimo au matundu unayoyaona, hizi ni nyumba za watu ambao waliishi kuanzia miaka 600 kabla ya Kristo, 600 kabla ya Kristo mpaka wakati Ukristo unaingia, ilikuwa watu wanaishi mahali hapa. Tukienda huko mbele tutaona makanisa ambayo yalikuwa yamejengwa ndani ya miamba. Kwa ndani ya mwamba unachonga unakuta kanisa, ndani ya mwamba unachonga unakuta soko, ndani ya mwamba unachonga unakuta kaburi. Kama tulivyokuwa tunaelezwa, makaburi yanakuwa juu, nyumba zinakuwa chini, au nyumba za ibada zinakaa chini. Kwa nini wanachonga makaburi juu? Wakiamini kwamba mtu anapokufa anapanda anaenda mbinguni, kwa na kaburi lake inabidi likae huko juu. Pale ambako ndugu zetu kwenye hili jiwe hili, mule ndani unakuta kuna pango wameweka na mlango, kuna mtu anaishi sasa hivi mle ndani. Inamaanisha anajaribu kutunza ile kumbukumbu ya mambo ya zamani, jinsi ambavyo alikuwa. Na kuna mawe makubwa kama haya ambayo yamechongwa yameachwa hapa, ni moja kati ya miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa na watu wa Petra kabla Ukristo haujaja. Kwa huyu jiwe hili lililochongwa libaki mpaka sasa ni mungu mojawapo, na lile jiwe, lakini baadaye Ukristo ulipokuja huu mji ukawa ni mji wa Wakristo. Kwa hiyo ukifuatilia habari ya Nabatean Kingdom, wao ndo waliishi hapa na wakaweka ufalme wao kwa kipindi hicho. Tunakwenda kuangalia moja ya maajabu saba ya dunia. Kwa ukigugo au ukiuliza one of those seven wonders of the world, Petra is among of them. Na hii imetokea mwaka 2017, wametangaza rasmi kwamba ni moja ya maajabu saba ya ulimwengu. Kwa hiyo Baba Beno, pamoja na kwamba tunafanya mafunzo ya kibibilia na kutafakari kiroho, lakini pia tunapofika kwenye angalia vyote viwili. Tukitoka hapa pale mbele kidogo kuna kaburi la nabii la kuhani Haruni, tutaliona muda sio mrefu kwamba maeneo haya haya ndiyo ambayo Haruni alifariki, kwa maana iko kwenye ruti ya wana wa Israeli wakati wanatoka kwenye nchi ya Misri wanakwenda kwenye nchi ya Kanani, nchi ya ahadi.
Basi Basi Baba Askofu, tunakushukuru sana. Asanteni sana, naomba tuteremke chini.
Okay.